There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
OCS nitamshika hivi, nitamkanyaga, nitamtupa huko. OCS nitamshika hivi, nitamkanyaga, nitamtupa huko. Hey, my people, mimi niliwaambia tu, I told you the only simple reason ambayo ilifanya DCI Fred angalau ajifanye kama ni simu amechukua aondoke, ndio hii sasa hata imemfanya Officer Deno amechemuka, kumewaka. I told you. Manake unajua there is no way wewe ni mtu mwerevu alafu uletewe mtu mjinga kama OCS and then you sit down, you listen with that stupid man for like 2 hours. You cannot. Ndio maanake mpaka DCI Fred akashindwa kujizuia, maana alikuwa ana feel like anaweza akasimama akamchukua OCS akamkanyaga kanyaga, mwisho akamtupatupa huko, na kesi ishe ama ifuate mkondo wake ama iende mahali itaenda. That is why DCI Fred akachipa shughuli tu, heri akasimama huko nje akaongea na simu, hata akaingia online kuliko kukaa na kukaa mahali akisikiliza mtu akiendelea kuongea ujinga. Unajua sometimes hata kama mtu ni mpole kiasi gani, hata kama mtu anataka akusikilize kivipi, kama we ni mjinga ni mjinga, na bado utainua hasira at the end of the time. Angalia sasa Officer Deno ameshikwa na hasira kulingana na yale mazungumzo ambayo OCS anazungumza, mpaka amemalizia kumpiga masirabu. Piga yeye sirabu. Manake ni mtu mwenye anazungumza tu, yani maneno tu venye yamekuja tu anaongea, ana hata kupima maneno, hajielewi, yeye ni kuzungumza tu. Na ndio niliwaambia mimi, ningekuwa ni mimi ninaongea na huyo OCS, halafu hao ananijibu njia kama hiyo yenye anajibu, ningekuwa nimempiga silabu mapema sana, tungekuwa tumekosana mapema. But anyway, niliwaambia my people, the only person ambaye atarot in jail ni OCS. Na saa hii ndio hii ambayo tunaona sasa, kile chenye kimebakia ni DCI, ni Senior Dave kuondolewa kwa seli. Simple as simple as that. Na mtaamini yale yenye niliwaambia tangu asubuhi. Senior Dave ameingizwa tu kwa seli ili kumfurahisha OCS. Na Senior Dave ameingizwa huko ili OCS awe na ile kiburi sasa ya kuweza kutawala, ya kuona kama yeye anaweza, yeye anaweza akafanya kitu chochote, hata akafika to some point, hata anaweza akadharau hata huyo ofisa wa IPOA, akiona kama ameweza kuarrest Senior Dave usoni mwake na hajamfanyia chochote, ndani hata akajiona hata huyu ofisa wa IPOA hakuna kitu ananifanyia, pasipo kujua ofisa wa IPOA anatumia akili, sio kama yeye ambaye anatumia makamasi. Tandika yeye. By the way, sometimes watu kama hawa hawafai kupelekwa tu vizuri polepole tu hivi. Kwanza huyu ofisa Dennis amejaribu kukaa mtu mpole sana, amejaribu kumpeleka polepole, amejaribu kumpembeleza, amejaribu. You know, sometimes ndio manake mtu kama mimi sikuwa lawyer. Maana kwa koti unaambiwa kila mtu anaongea kwa zamu yake. Huyu anaongea anamaliza, mwingine aongee amalize. Mtu kama mimi na Ndoro, Mwenye hasira zinakujanga kama madhabisi. Uwezi mtu ataongea huko usikie ameongea ujinga, alafu ujipate umesimama na umeanza kutandika mtu, hata uwezi care kama mlikuwa kwa koti ama mlikuwa wapi, mtu atakula madondi. Lakini ndio maana nashukuru Officer Dennis sana. Huyo ni wakili, alisema by the way yeye ni wakili na anaonekana na kweli anafaa kuwa wakili. Ndio maanake mimi nimeamini kile chochote ambacho kinafanyika itamalizia kumweka OCS in jail, na kibeti wake pia yeye ataingia in jail mpaka ile siku yenye wataseekea huko. Watu wangu, by the way, kama kuna mtu mwenye ana deserve to be told thank you, kama kuna mtu mwenye ana deserve kuambiwa basi you have done it, ni huyu jamaa Deno amefanya. Kumbe by the way hata hakuna shida. Ndio maanake hata Waswahili wanasema umdhanie siye ndiye, ndiye siye. Hao ni Waswahili. Yaani vile tulikuwa tumemdhani huyu hakuna, huyu hakuna. Kumbe yeye ndiye anaviweza kweli. Anaviweza. Saa hii OCS asaanza kulia. OCS asaanza kulia already na mapema. Hata mambo haijakuwa discussed ifike wapi, lakini tayari machozi yameanza kumtoka. Ameshaanza kujinyerea na mapema. Manake yeye alipewa nafasi wa kwanza, nafasi ya kwanza mapema, akajielezea, akanyamba maneno yote mpaka ikaisha, mazuri na mabaya, yenye amepimia na yenye hajapimia, maneno imemuisha. Sasa yeye hata pasipo kujua mengine akaongea akidhani anajiprevent, kumbe ndiye anajiweka kwa moto kabisa. Hey. Sasa kimefika chake. Kweli usije ukacheka mwenzako anaponyolewa, wewe ukadhani hayuko kwa laini. Kama vile OCS alikuwa anachekelea sasa ana si ndefu. Wewe ni gaidi. Weka yeye ndani. Weka yeye ndani. Haya, ameweka ndani. Umefurahia. Lakini saa hii chako tia maji bwana. You are the next patient. The next patient. Good people. By the way, mimi nasikia kama I love what I'm seeing. Jambo sijui kutoka na kwenu nyinyi mnaona vipi? But mimi already nimependa kile ambacho ninakiona. Na vile hii kesi inaenda, I'm feeling that Officer Dennis was the right officer ambaye alikuwa atapatikana na mapema aweze kusolve mambo kama haya. Hizi mbio mbio zenye Senior Dave wamepelekwa, angepatikana na mapema asingekuwa siko hapa. Kwanza ningependa angekutana na yule Mahutete. Ningependa ofisa huyu ofisa angepatikana, angepata yule Mahutete. I don't know. Yule Mahutete vipi? Ni hata by the way nitapigia Senior Dave simu nimwambie make sure umetafuta yule Mahutete na umupatie Officer Dennis ampeleke mbio. Maana kama yule officer Mahutete yeye pia alikuwa ameconnectiwa eti anafanya kazi kwa IPOA, itakuwaje? Halafu the same day ambayo wameenda kuangaishwa, kumbe ilikuwa ni deal ya OCS. Ili waende kuangaishwa, OCS apate nafasi ya kuwepa na wakapata nafasi ya kumwepesa Bravo. It was something which they arranged. So I'm thinking like hata yule Mahutete atafutwe. Maana no atafutwe. Ambiwe kwa nini amejifanya yeye ni ofisa wa IPOA? Kwa nini amedanganya? Sasa hii hapa sasa hii kamba nimeona inashika kila mtu. Kama ulihusika in any way unaenda kupatikana. Kila mtu kwa samu yake. Kila mtu kwa Zamu yake mpaka mambo itakapoisha vizuri, everything iwe kamili, sisi tubaki tukisema thank you Lord, thank you Lord. My people, I love you so much. By the way, muwe na wakati mwema. Mimi ni ila tu nimefurahia kwa sababu ya OCS anaingia ndani. Good people, muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video. There is some investigation naendelea kuifanyia kitu fulani, nitawaletea. Nawaletea on the next video. Be locked in. Na uweze kusubscribe kama hujasubscribe, ili ninapoiweka hivi uwe wa kwanza kuiona. Mbarikiwe. Na tuendelee kuombea Officer Dennis, Senior Dave na DCI Fred. Hii mambo iweze kuenda smoothly. Mungu awalinde.